Kwa upande wa kilimo tutaendelea na ruzuku za pembejeo. Tutaleta salfa bure, dawa za kuua wadudu bure, lakini dawa za ugonjwa wa blight pia bure, ili mikorosho ilimwe, ipuliziwe na korosho zizaliwe nyingi. Ndugu zangu, tunafanya hivyo ili kujenga uwezo wa mkulima. Tungemtaka mkulima afanye kila kitu mwenyewe, mazao yanayopatikana sasa yasingepatikana, kwa sababu mashamba yale yasingekuwa yanapewa huduma inayostahiki. Kwa hiyo tunatoa ruzuku ili wakulima wapate kuhudumia mashamba vizuri, korosho izaliwe, fedha ingie nyingi, ili huko mbele muweze kusimama kwa miguu yenu. Lakini kwa kipindi hicho tutaendelea na ruzuku za dawa, pembejeo na yote yanayotakiwa. Lakini mbali ya hayo, tunaendelea pia kuhangaika kutafuta masoko yenye bei kubwa. Tunaendelea, na uzuri ni kwamba mfumo wa stakabadhi ghalani umefanya kazi nzuri sana. Ni mfumo ambao ulikuwa mzito kukubalika, lakini ulipokubalika umefanya kazi nzuri sana. Nataka niwahakikishieni, kinacholetwa na serikali yenu mjue kina manufaa. Tukubalieni tukifanyie kazi.